Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Hopeful ni kwamba uko poa na unazidi kuifurahia siku yako hii ambayo hali ya hewa ambayo iko poa sana, na nimekuletea story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii, na hapa tunamzungumzia mwanadada Tanasha Donna pamoja na Esma na Mama Dangote, ambapo jana waliweza kuwa na interview katika 89 block ya Wasafi FM na waliweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo kila mmoja alikuwa avifahamu. Na kati ya kitu ambacho aliweza kufunguka, mwanadada Esma alishindwa tu kujizuia na kujikuta kwamba amekuwa open sana, nikimaanisha amefunguka na kuelezea hisia zake juu ya mwanadada Tanasha na jinsi gani ambavyo anazidi kumfurahia mwanadada huyo hapo, na ikionekana ya kwamba familia ya mwanakaka Diamond Platnumz, tunamzungumzia msanii mkubwa katika nchi ya Tanzania, imeweza kumkubali sana mwanadada Tanasha Donna kwa sababu yeye sio mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kiki wala anapenda sana starehe, ni yuko normal tu, nikimaanisha kwamba ni mtu ambaye anapenda maisha fulani hivi ya kipekee alafu ya kawaida sana, apendi sana kujiproud wala kuonekana na watu. Ndivyo ambavyo waliweza kufunguka na kuongea mengi sana walipokuwa wanafanyiwa mahojiano katika 89 block ya Wasafi FM. Mama Diamond Platnumz aliweza kufunguka mengi, Esma naye alifunguka mengi, Rayvanny Jones ameweza tu kufunguka na kusema ya kwamba Tanasha anajua sana kupika, yani kiukweli, na aliweza kupika nyumbani na walikula mpaka vingine wakabeba. Hivyo ambavyo mwanakaka naye aliamua kufunguka na kueleza ukweli juu ya kile ambacho kinaonekana kwa mwanadada Tanasha, kwani amekuwa mwanadada fulani hivi ambaye anazidi sana kuifurahisha familia hii, kwa sababu kwanza hapendi story, yani hapendi ule ustaa kwamba aonekane kila mahali, hapana. Na pia yeye anapenda tu maisha fulani hivi ya kawaida ambayo sio ya kujulikana julikana sana wala sio ya kuweka kila kitu hadharani. Mwanadada Esma aliweza kufunguka pia na akasema ya kwamba Tanasha ni mtu fulani hivi wa tofauti, maana aliweza kuulizwa swali, unamwonaje Tanasha nyuma ya hao mawifi zako ambao uliwahi kuwa nao, Tanasha yeye yukoje, utofauti wake yuko wapi na nini ambacho unakipenda kwa wifi yako huyu wa sasa hivi? Ambaye mwanadada Esma aliweza kufunguka mengi sana na kusema kwamba anampenda sana Tanasha kwa sababu Tanasha hapendi drama na wala sio Mswahili Mswahili, na akaweza kumfananisha mwanadada Zari ya kwamba ni Mswahili Mswahili. Kwa hiyo Tanasha hapendi drama alafu hapendi kabisa uswahili uswahili. Ndivyo ambavyo sifa alizoweza kumwagiwa mwanadada Tanasha Donna kutoka kwa wifi yake. Tunamzungumzia Mama Esma. Mwanadada Esma ni mwanadada fulani hivi ambaye sasa hivi anazidi kupambana katika biashara na watu wengi wakizidi kumpa sifa ambazo anastahili mwanadada yule, kwa sababu ni mwanadada fulani hivi mpambanaji ambaye anazidi kupambania biashara yake akizidi kufanya vitu vizuri zaidi. Sasa tukiwa tunamzungumzia Tanasha Donna, pia ni mpenzi wa Diamond Platnumz na ndio sifa ambazo aliweza kujizolea kwa siku ya jana. Na yeye pia aliweza kufunguka mengi sana na kusema kwamba yeye huwa anapenda maisha ya kawaida sana, hapendi sana kuonekana na watu kwamba yeye ndo yeye, kwamba basi ameshakuwa mpenzi wa star basi na yeye aishi maisha ya kistar. Hapana, alisema kwamba hawezi kuacha maisha yake ambayo alikuwa anaishi mwanzo kwa sababu ya matukio fulani ambayo yanajitokeza katika maisha, na ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza hayo hapo mwanadada Tanasha Donna, ambaye kama Mwenyezi Mungu akimjalia Diamond Platnumz anaweza akafunga naye pingu za maisha, kwa sababu watu wengi sana wanatarajia iwe hivyo, kwa sababu maana Diamond Platnumz amekuwa ni mwanakaka fulani hivi ambaye anaingia kwenye mahusiano, lakini likifikia swala la ndoa ama wakiwa katika mikakati ile ya ndoa basi haitimii, wanaishia katikati. Pia mama Diamond Platnumz naye aliweza kuzungumza mengi sana, lakini kitu ambacho kilileta tafrani na watu wakashangaa kwa nini inakuwa hivi ni kuhusiana na yeye swala la kukataa kabisa kuzungumza kuhusu wajukuu zake ambao wako South Africa. Tunamzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Akakataa kabisa kuwazungumzia, ambapo aliweza kuulizwa swali na akafunguka kwa kusema kwamba yeye hataki kabisa kuzungumzia ile swali kama wale watoto watakuwepo katika hiyo pati ambayo wao wameandaliwa. Kwa hiyo hilo hapo hawezi kulijibu wala hawezi kusema chochote juu ya hilo. Aliweza kufunguka na kukataa kabisa. Alidai ya kwamba hawezi kusema lolote kutokana na roho ya bibi mwenyewe, sasa mwanamama mwenyewe ambaye anawamiliki watoto wale. Tunamzungumzia mwanadada Zarina, Zari the Boss Lady. Kulingana na hicho ambacho kinaenda kutokea siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya kuzaliwa ya mwanamama Dangote pamoja na mpenzi wa Diamond Platnumz, tunamzungumzia Tanasha Donna. Na Mama Dangote aliweza kufunguka pia kitu ambacho kimekuwa surprise kwa Watanzania wengi na watu wengi ambao walikuwa wanafuatilia interview hiyo wakaweza kujiuliza mengi, hivi really kumbe huyu mama na yeye anatambua kabisa ya kwamba yeye ni mama star kuliko wote kwa sababu ya mtoto wake. Mtoto wake amempa umaarufu mkubwa sana mpaka ambapo Mama Dangote akaamua kufunguka kabisa yeye mwenyewe akasema yeye ndiye mama star kuliko wote hapa nchini na hakuna mwingine zaidi yake. Ndivyo ambavyo Mama Dangote aliweza kufunguka, mimi na nukuu tu, wakati akiwa katika interview ama mahojiano ya Block89 ya WFM, tunazungumzia Wasafi FM, na akafunguka hayo hapo. Kiukweli anajikubali na ni uhalisia tu, kwa sababu mwanae ni star mkubwa sana kuliko mastaa wengine hapa TZ katika industry ya music. Ni kitu ambacho kinaonekana na ni kitu ambacho sio tena cha siri, wala tuseme kwamba eti tunazungumzia chini ya carpet, hapana. Ni kitu ambacho kiko wazi kwa vitu ambavyo anavifanya mwanakaka Diamond Platnumz na kuweza kufananisha na wasanii mbalimbali wa nchi za nje, tunawazungumzia kama kina Chris Brown na wengine wengi ambao wanazidi kufanya vizuri. Sasa mwanamama huyo amefunguka tu na kueleza ukweli, kwa sababu ndivyo ilivyo, yeye ndiye mama star kuliko wote, yeye ndiye amesema. Sasa hatuelewi kama yeye ndio mama star kuliko mama wote ambao wako hapa TZ. Sasa sijui Mama Salma Kikwete na mama yetu ambaye ni Janet Magufuli wao watasemaje kama mama yake Diamond Platnumz yeye tu ndiye star zaidi nchini Tanzania, hakuna mama mwingine ambaye ni star kama yeye. Na ndio hivyo ambavyo alifunguka yeye na kuzungumza hayo hapo alipojiwa na kuulizwa anajisikiaje kuwa na sifa kama hiyo hapo ama kuona mtoto wake na anajihisi yani yuko katika nafasi gani hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Ndipo ambapo aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye ndiye mama star zaidi. Ndio moto ambavyo unazidi kuwasha. Ndio story ya familia nzima ambapo jana walikuwa katika 89 block ya Wasafi FM na akaweza kufunguka mengi sana na kuzungumza hayo hapo. Pia sifa nyingi sana kama tunavyoona zikimwangukia mwanadada Tanasha Donna. Si Ray Jones tu ameweza kumsifia, pia amesifiwa na wifi yake, pia na mama mkwe wake, tunamzungumzia Mama Dangote. Akufunguka na kusema kwamba ni jinsi gani tu wanavutiwa na alivyo Tanasha Donna. Na pia akaendelea kufunguka Esma na kusema ya kwamba Tanasha Donna ni mtu ambaye ni mtulivu sana, apendi drama, na ingekuwa sasa ni mwanamke mwingine anaishi kule katika ile nyumba Madale, tunazungumzia nyumba ya mwanakaka Diamond Platnumz, ingekuwa kila mtu anafahamu kona ya nyumba nzima, ikimaanisha kwamba alichukulia mfano jinsi ilivyokuwa kwa mwanadada Zari, ambapo alikuwa kweli anapenda ndiyo ku show off nini, kuonyesha jinsi anavyofanya kila kitu anachofanya. Na akasema yeye kwa Tanasha anafurahia sana kwa sababu sasa hivi ni mtu fulani hivi mtulivu, anaweza akakaa wiki mbili hajaposti kitu chochote, ametulia tu. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho anafurahia sana kwake, na sio Mswahili, ni mwanadada fulani hivi mstaarabu ambaye anatambua kitu ambacho yeye anakifanya. Na ndio story ambayo kwa sasa hivi ina make headlines katika mitandao ya kijamii inayomuhusu mwanadada Tanasha Donna, Mama Dangote pamoja na Esma wakiwa wanafunguka na kumwagia sifa nyingi sana mwanadada Tanasha Donna kulingana na jinsi alivyo na tabia yake ikizidi kuwapendeza na kuwafurahisha. Pia na Ray Jones akaamua kufunguka tu na kueleza ukweli ya kwamba sio kumuona tu mwanadada Tanasha watu wanamuona wanamchukulia poa, ila akafunguka na kusema Tanasha anajua sana kupika. Ndio sifa ambayo yeye kwa siku ya jana aliweza kumwagia mwanadada Tanasha Donna ya kwamba anajua kupika kiukweli. Hizo ndo sifa ambazo alimwagiwa mwanadada Tanasha Donna, miongoni tu mwa sifa. Bado zipo nyingi sana ambazo zinaendelea na zitaendelea kuletwa, ingawa bado watu wanazidi kumponda mwanadada huyu na kusema ana sura mbaya, oh, afanani na Zari, bora Zari ndiye mzuri kuliko Tanasha. Lakini siku zote mahusiano bwana ni kufanana. Naamini kabisa kwamba ni kufanana. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Tanasha basi wamefanana. Yamkini siku zote Diamond Platnumz alikuwa anatafuta mwanamke ambaye si mwanamke wa mitandao, alafu si mwanamke anayependa shari. Basi ameweza kumpata mwanadada Tanasha Donna kwa sababu anafurahiwa na familia nzima, wanatamani waendelee kukaa naye leo, kesho na milele. Na juu ya kuhusiana na ile ambalo linaenda kuendelea kesho na Mama Diamond kufurahia kuzaliwa siku moja na mke wake ambaye tunamzungumzia Tanasha Donna, ameweza kufurahi sana na kusema hana lolote la kusema, ila ana furaha ambayo Hawezi kuielezea wala mtu hawezi kuielewa. Kwa hiyo ndio story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii juu ya sifa ambazo aliweza kumwagiwa mwanadada Tanasha Donna kutoka katika familia ile ambayo inamzunguka mwanakaka Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Ray Jones, pia aliweza kumwagia mwanadada sifa zake ambazo zinamstahili. Pia na mwanadada Esma akaweza kumwagia na kuonyesha utofauti wa Tanasha na wapenzi wengine ambao Diamond aliwahi kuwa nao, kusema ni mtulivu, apendi kiki, apendi mambo ya uswahili uswahili, yani sio Mswahili, ni mtulivu. Alafu pia apendi mitandao, anaweza kakaa wiki 2 hata wiki 3 bila kuposti kitu chochote. Na pia Mama Dangote akasema yeye hana cha kuongea, ni anafurahia tu na kushukuru sana kumpata mkwe ambaye pia amezaliwa naye siku moja. Tukizungumzia siku ya kesho ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 7, ndio ambayo ni sikukuu yao ama kumbukumbu ya siku yao ya kuzaliwa. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, mimi ni Ania na bye bye.